Lakini tukianza kushindana, tukaingia kwenye picha ya sisi kama na sisi wanaharakati, kama na sisi viongozi wa kisiasa, tutapoteza mahusiano yetu na Mungu na tutapoteza kibali cha Mungu mbele za watu wake. Naomba tena niwaombe sana. Ziko nyakati mimi nishawahi kushuhudia. Nikasema kiongozi huyu alitamani kutiwa moyo, lakini ona wanapomshambulia. Na ndio maana imefika hatua viongozi sasa inabidi watengeneze watu wa kuwasifia. Nyinyi mnajua kwenye maandiko, mimi kwenye Qur'ani sijui sana, lakini kwenye maandiko mnajua ya kwamba hata Mfalme Daudi alikuwa na watu ambao kazi yao wanakuwepo pale kupiga vinubi. Maanake nini? Maanake kiongozi anataka angalau asikie mziki apate faraja fulani. Kazi ya uongozi ni ngumu. Kazi ya uongozi ni ngumu. Mimi nilikuwa nafanya biashara, nilivyotoka kwenye uongozi hapa nikarudi kwenye biashara. Nikaanza kutengeneza faida. Nimekuja kwenye uongozi, biashara zangu zinaharibika. Na hela ninayopata kwenye biashara nina faida kubwa mno kuliko kazi hela ninayopata kwenye mshahara wa mkuu wa mkoa. Hebu fikiria. Alafu unakaa kuanzia asubuhi mpaka asubuhi unapokea simu za migogoro, matatizo, migogoro, matatizo. Kila anayekanyaga ofisini kwako hakuna anayekanyaga kusema ah, sasa ndugu yangu, mimi mwanangu nimetoka. Sasa mambo yangu yamekaa vizuri. Hebu na wewe hebu badilisha hizo suti. Na hata nikirudia koti mnaanza kusema ona mkuu wa mkoa mwenyewe anarudia rudia tu nguo, sio ameishiwa. Natoa wapi mshahara hautoshi? Ni matatizo unalala mtu saa 9 usiku hajui kama umepumzika, hajui. Juzi tulikuwa na mkongamano hapa la press conference hapa. Kuliandaa tu lile, unakuja hapa mpaka unatoka saa 10 usiku. Bado unatakiwa kusoma, kuwa na data za uhakika. Unaamka. Nimetoka kwenye mkutano na tafuta ya kuegesha usingizi hivi saa 9 mtu anapiga simu. Anakuambia unajua nimekutafuta sana miezi mitatu. Mimi ndio fulani. Yaani anataka umkumbuke saa 9 usiku. Unafikiri kazi ni rahisi? Ndio maana mimi nashangaa sana watu wanaoenda kwa waganga kuroga ili apate kicheo. Ni ukichaa tu. Hasa katika stress zote hizo kiongozi ana sacrifice. Waza katika level yangu ya mkoa ni hivyo. Je, katika level ya Rais Samia mangapi anakutana nayo? Na wengine anawafahamu, taarifa zenu anazo, lakini anasema hapana, huyu kiongozi wangu wa dini binadamu, anaamua kukaa kimya. Lakini ukisimama unapomshambulia, sasa jamani, twende kwenye mapambano tena. Kwa nimeona nitumie fursa hii jamani kuwaomba, tumtieni moyo Daktari Samia. Tumuombeeni Daktari Samia. Nyinyi wenyewe viongozi wa dini mashahidi, kachukua nchi akasema potelea mbali, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kakangu Mbowe njoo. Ndugu yangu Lissu uko wapi? Niko si wapi? Mimi nakuja tukutane huko huko. Nani uko wapi? Niko kwa njoo nyumbani, njoo tujenge nchi. Anahangaika kureconcile nchi. Anahangaika kuhakikisha kila mtu anampa nafasi ya kutoa mchango. Kaenda mpaka kwenye mkutano wa kina mama wa Chadema, hakujali. Wana CCM tukaanza kumsema mama anaenda wapi tena huku? Hawaniki. Mama akasema hapana, alimeriski mpaka chama chake. She went beyond utamaduni wa chama chetu. Nini? Anatafuta amani mama watu. Anatafuta amani. Matokeo yake tena yale yale. Wale wameanza tena. Yaani mmemweka rais wangu, rais wa nchi tumemweka kwenye point ya kwamba anawatafuta ili tuungane tujenge nchi. Upande wa pili watu wakawa hawataki. Sasa wale walikuwa wanatafuta tena wamerudi kumshambulia yeye. Afu wale aliotuacha tena wanasema si tulikwambia. Hawa watu waaminiki, si tulikwambia. Afu viongozi wa dini tena wenyewe hawajali hata, yani wanamsema kama vile hajana jambo jema. Tusio wepesi kunyanyua vinywa vyetu, hasa sisi wapakwa mafuta wa Bwana. Tujizuie. Usione raha kutangaza nchi hii ni vurugu tupu, nchi hii haijulikani, nchi hapana. Unaumba. Soma vizuri Mwanzo. Hapo mwanzo hakukuwa na kitu, lilitamkwa neno na ikatokea. Usiwe sehemu ya kuumba. Wanasoma Zaburi wanajua umefungwa kwa kinywa, kwa maneno ya kinywa chako.
Tusijitamkie maneno mabaya tukailani nchi. Hauwezi, waumini wako hawawezi kufanikiwa kwenye taifa ulilolilani. Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani taifa ambalo unalilani kila siku. Mshukuru Mungu na Mungu wetu atafanya, kwa sababu Mungu ni mwema. Nafikiri viongozi wangu wa dini mmenielewa. Nimesema hilo kwa uchungu mkubwa kwa sababu ninajua viatu vilivyo vizito na vikubwa kwa kiongozi. Wewe fikiria hapa yametokea pale Kariakoo. Gorofa imefanya nini? Imedondoka. Tumepoteza ndugu zetu. Lakini kuna watu walikuwa wanachimba mle ndani, kwa taarifa za awali, sio kama ni za ukweli. Jengo lipo, kuna watu wanachimba kutengeneza nini? Si store, si ni nini? Kama wapo walikuwa wanafanya hivyo na watu walikuwa wanaona. Lakini inawezekana walikaa kimya. Lakini inawezekana pia walitoa taarifa kwa wenye watu wanaohusika nao wakakaa kimya. Wakaenda wakapozwa. Tumepoteza ndugu wengi. Biashara za watu zimeharibika. Watu wamepata majeraha. Mwisho wa siku anayetamkwa nani? Si kiongozi. Mtu anaweza kaendesha barabarani kule, sheria zipo, akaendesha tofauti, akasababisha ajali ya vifo vya watu wengi, atamkwa kiongozi. Mnakumbuka hapa jirani hapa Manyara, na nyinyi viongozi wa dini mlipeleka mpaka msaada. Mvua imepiga kubwa, watu wamekufa, anatamka kiongozi. Akikosa huyo kiongozi faraja kwa watumishi wa Mungu, akakosa sehemu ya kupumua kwa viongozi wa dini, wakamkumbatia nguvu tena, huyo kiongozi anaweza kabadilika, mkashangaa. Nasikiaye na afahamu. La mwisho, viongozi wangu, kwa kuwa nyinyi ndio miamba ya mkoa huu, natamani tufanye mambo mawili. La kwanza, tarehe 9 Disemba itakuwa ni siku ya uhuru wa Tanganyika, ni uhuru wa taifa letu. Nimeandaa bendera za mkononi 100,000, na nimeandaa bendera zile kubwa 100,000, na nimeandaa bendera zile kubwa 10,000. Ninaomba tujiandae na tengeneze kamati. Nataka tuuombee huu mkoa kupitia siku ya tarehe 9 Disemba 2024. Nataka viongozi wetu wa dini mtuongoze na waumini wetu wote tutembee kwa pamoja, tumachi kwa pamoja katika mkoa wetu wa Arusha tukiwa na bendera zetu za taifa, tukitamka maneno juu ya ardhi ya mkoa wetu wa Arusha, lakini bendera ikiwakilisha nembo ya taifa letu. Yale ambayo tunataka yatokee kwenye taifa tukayanene pale. Ni wazee wangu, mnakumbuka wakati wazee wetu wanapata uhuru walikuwa wanachanganya, wakati wa muungano walikuwa wanachanganya udongo. Lakini yako mambo pia tunaweza tukaamua tukaweka magombi yetu 12 kama mkoa, tukaenda tukayachimbia pale, hata kama wakisema uchawi pote mbali, si hatujali. Tukaenda tukayachimbia pale kwenye mnara wa saa pale Clock Tower, katikati ya Cape Town South Africa na Cairo Misri. Tukasema tunaweka maombi yetu hapa kwenye mkoa wetu wa Arusha huu. Kila atakayekuja kufanya biashara kwenye mkoa wetu tunataka afanikiwe. Tunataka watoto wetu wa mkoa wa Arusha wawe watoto wa tofauti kama walivyokuwa Waisraeli au Waibrania, ya kwamba kila walipokwenda walionekana ni watu wa tofauti. Tuamue aina gani ya kizazi tunakitaka na tukiwekee mkakati wa maombi na tutamke siku ya uhuru, ya kwamba ule uhuru uliokusudiwa na baba zetu waasisi wa taifa hili, sisi watu wa Arusha tutakuwa wa kwanza kuenjoy. Kama ni kuzaa mapooza ya kwamba mkoa wetu watu wanafanya biashara zifanikiwe, Tunatamka siku hiyo kwamba hatutaki kusikia mtu anafilisika. Kama ni kifo cha haraka, watoto wetu mnakumbuka hapa mpaka walikuwa wanadondoka, wanagongwa. Kuna miezi hapa mkoa wa Arusha huwa ni miezi ya ajali ya watoto wa shule za msingi. Hata mwaka huu wakati naingia tu last shahidi ajali ilitokea. Nafikiri pia Baba Amani, Askofu Amani aliniambia bana, tulienda kuzika, ilikuwa ni mkuu wa wilaya wa Arusha DC, nani Arusha jiji si wapi? Wanaenda kuzika si wapi? Watoto mvua kidogo imenyesha, watoto driver kaingia mle, wamesombwa, watoto wamekufa. Sio jambo la kawaida. Inawezekana kuna maagano watu walifanya kwenye mkoa huu yanayopelekea watoto kuendelea kuingia kwenye madhara kama hayo. Kuna watoto wengine, ngoja niwaambieni, kuna watoto wengine hapa wanakunywa pombe sio kama anapenda. Pombe inamuita tu, mmeshamkalisha kila aina kikao. Nakumbuka mzee wangu mmoja yuko Mwanza kule. Watoto wake walikuwa wanakunywa sana pombe. Akafanya kila aina ya ushawishi akashindwa. Akaamua kutafuta mganga. Mganga akamwambia, bwana, mimi nakutengenezea dawa. Hawa watoto wako kila akikaa kwenye kiti cha baa, akikaa tu hivi kiti kinawaka moto. Kweli mganga akaanza dawa pale, watoto wakakusanywa. Hii story sio ya kutunga. Mimi sio muumini sana wa kutunga. Na ndugu zangu wanaosikia story wanajua kabisa. Sasa mzee alivyowaita kwamba watoto wangu njooni, mganga huyu hapa nimempata. Sasa kuanzia leo kama mtaki kuacha pombe kwa sababu mzee anasomesha shule za maana, watoto wanalewa tu. Anapambana kwa nafasi aliyokuwa nayo kuwaombea kazi watoto wake waende kwenye ile ofisi, wakienda wamelewa. Mpaka yule bosi anambia, mzee, hao vijana nitawakabidhije kampuni hivi? Baba watu wakaishiwa matumaini, kaamua kutafuta mganga. Mganga akafika kweli, katengeneza dawa, wameitwa vijana. Wakakalishwa kama mlivyokaa hivi. Sasa sikizeni. Wewe hii dawa unakunywa hapa, na wewe dawa hii inakupaka, wewe inakuchanja hapa. Kuanzia leo baba ana furaha kweli, sasa mtaona kama mtaendelea kunywa. Mtoto wake mmoja akasema, hiyo kakaangu alifanya, akamwambia baba sikiliza. Hapa hautukomoi sisi, unatafuta ugomvi kati ya wenye baa na wewe. Yaani sisi tukikaa kikiwaka moto, si unakuja kuchukuliwa wewe ili ulipe. Lakini la pili ni rahisi tu, tutakuwa tunakunywa tunasimama. Kwa watoto wakaja na option ya kunywa, wamefanya nini? Kwa mzee akagundua hata huyu mganga hatakuwa na nini. Inawezekana hapa kuna familia hapa zinapambana watoto waache nini? Pombe. Yaani wameshakalishwa vikao na vikao, waache pombe, hawaachi. Sasa sisi tunaweza kuhisi tu kama ni jambo la kawaida, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna roho zinazodai. Kama zamani tulikuwa tunaenda kutambika, tunaenda kuweka na kibuyu cha pombe kwenye kaburi la matambiko yetu. Maana ile mizimu imeingia kwa wale watoto, inadai wale watoto waendelee kunywa. Lazima tuikate hiyo connection ili kizazi cha mkoa wa Arusha kiwe kizazi tofauti. Mimi natamani watu waliofanikiwa. Nilikaa na madiwani nikawaambia nataka nione madiwani wenye fedha. Mnaisimamia halmashauri vizuri, lakini na wewe diwani unakuwa na shida. Angalau hata akija mwananchi anahitaji kukimbilia pale Meru pale, unamwambia naibu nauli yangu hii hapa. Jana amekuja mzee mmoja pale ofisini analia. Ana mtoto wake anatakiwa kufanyiwa operation, ana shida, ila anatakiwa akatwe mshipa mmoja uunganishwe hapa, sijui kwenye mkono, anataka milioni 1 tu. Na akaambiwa hawezi kupata hapa hiyo huduma mpaka aende wapi? Benjamin Mkapa Dodoma. Sasa mzee akija kama hivyo unamwacha aondoke bila kuwa na msaada. Hivi pale nahitaji maombi, nahitaji kutoa hela. Hauwezi kusema kama nitakuombea. Maana kama una kiongozi uchumi wake umeyumba, hatakuwa na msaada kwa wananchi. Kwa hiyo ni muhimu sana hata nyinyi viongozi wa dini, pamoja na kutufundisha maneno ya Mungu, tafuteni hela. Kwa sababu kiongozi wa dini huwezi kumpa muumini wako kitu ambacho huna. Huwezi kutamka baraka ya mafanikio wakati wewe uko apecha lolo. Na kutamkia baraka za mafanikio akisema baba. Akikuangalia sasa hizi baraka kweli napokea, lakini moyoni alafu baada ya kumtamkia baraka muumini GeorDavie na mtumishi wa Mungu Makonda, baada ya ibada mchungaji amesema mkutane kule ndani, ana jambo kidogo na nyinyi. Wengine waamini tuwatakia kila la heri na nini. Mkiingia kule ofisini kwa mchungaji sasa, tuna jambo hapa tunahangaika nalo, Bwana amenipa, lakini ninaguswa na wito wa kwamba wewe unaweza ukawezesha ukitafuta milioni 2 na mwenzako milioni 2. Jua kazi ya Bwana ni wito. Baba, si umegawa baraka pale, ukubaki nazo. Na ndio maana kuna baadhi ya sehemu waumini wana uchumi mkubwa wamekuwa na nguvu kuliko neno la Mungu. Yaani hata watumishi wa Mungu wanaogopa kulifundisha neno la Mungu ili asije akamkwaza yule muumini anayetoaga mchango mkubwa. Sasa ukiwa una hela, mchungaji, askofu, imamu, shehe wangu, ukiwa umchuzi umekaa vizuri, unaipiga neno la Mungu bila kuwa na hofu yoyote. Huogopi waumini wataondoka, hushindani na watu kwa sababu unataka kuonekana wewe una waumini wengi kuliko waumini wa kanisa fulani au dhehebu fulani, wala hata una sababu ya kushindana, kwa sababu unamwamini Mungu wako na mambo yako yanakwenda. Kwanza swala la Mungu ni mahusiano ya mtu na mtu. Wewe ukishamwambia neno kama hataki kuelewa atakutana na Mungu wake. Kwani umeteuliwa kwamba wewe utakaa upande wa pili kuwafanya huyu ndio nilimwambia akakataa? Hamna. Na wewe ukifika kule mbinguni utahangaika na zamu yako. Kwa hiyo niwaombe pia viongozi wangu wa kiroho, tafuteni pesa. Tafuteni nini? Mtume hajawahi kuwa maskini, wala Yesu Kristo hakuwa maskini. Wewe fikiria mtu analisha watu elfu ngapi? 3,000, 5,000. Na kuna mahala alikuwa akikutana na watu kama kina Petro, wamechoka, wamevua usiku kucha hawajapata kitu. Anatoa maelekezo wanapata, afu ndio injili inafanya nini? Inakolea. Sasa wewe kuna mchungaji mmoja nilikuwa naye huko zamani wakati anasoma chuo cha Nyegezi kule. Kahubiri wewe sasa, mama mchungaji kaja kanisani na kanga mpya. Akina mama nao wakaanza kumsema, yaani huyu anakula sadaka zetu. Baba mchungaji akaisikia hiyo kitu, ilimuuma. Alipokuja sasa, mimi napambana, watoto wangu wanaenda shule wamevaa viraka, nafundisha hapa. Ona yule fulani nilisoma naye, sasa hivi ni tajiri, mimi kazi naifanya tu kwa sababu ni wito. Yaani baba wa watu waliongea. Moyo nikasema kwamba mimi sitakuja kuwa maskini tena. Ukiwa maskini hata nguvu ya kuongea unakosa. Na ndio maana maandiko matakatifu anasema ninawapa utajiri ili kulifanya agano langu kuwa imara. Kwa kumbe Mungu mwenyewe anataka tuwe matajiri ili ibada zetu ziwe imara na tuendelee kuimarika katika Kristo. Na kwa ndugu zangu Waislamu waendelee kuimarika katika misingi ya mtume wetu namna ambavyo amewaelekeza kufanya. Baada ya hilo tutapata taarifa. Ninaomba tushiriki wote. Nimeenda pale kwa Baba Godson pale kanisani pale siku ile ya anasimikwa. Nimeenda kwa Baba Amani Roman Catholic, na mtaona rais wetu alivyo mwema, alipopata taarifa kwamba kanisa Katoliki wananyang'anywa ardhi yao, alafu wanaambiwa wailipie tena ardhi yao, na wakapigwa mkwala wa kwamba wasipolipa wananyang'anywa kila kitu, na wakalipa kweli milioni 500. Tulipomwambia Rais Samia akasema hapana, mali ya kanisa haiwezi kuchezewa. Hiyo hela yote iliyochukuliwa irudishwe bila kupungua hata senti moja. Na hiyo pesa ilishaingia mpaka Benki Kuu. Na akasema hilo eneo lililopo wapewe. Nikakuta kuna filigisu pale zilikuwa kama wapewe tena square mita sio 3,000 na ngapi. Mkurugenzi na mkuu wa wilaya na timu yake pale wakapa. Yaani mnapambana ndani ya serikali utafikiri mna vyama viwili tofauti mle ndani. Yaani kuna watu hawataki hata viongozi wa dini warudishiwe ardhi yao. Tukawakomalia wale watu wasema msiporudisha hapa tunakula sahani moja na nyinyi. Mpaka hati imetoka. Leo hii kanisa Katoliki milioni 500 zao wanazo, na zilikuwa zimetokana na michango ya waumini wakichanga kwa ajili ya kujenga, lakini ikabidi wanunue ardhi yao. Na hati tayari wameshakabidhiwa. Sasa wanaendeleza ujenzi. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuna jambo tunalimalizia sasa hivi. Ile eneo walioliomba pale, mweleza akasema nishatoa kauli. Hivyo hawajafanya tu. Nikasema huku Ni mpaka spana mama, bila spana watu hawaendi. Yaani watu hao hawaja, yani unawaambia kitu wanakusikia kwa heshima zote, alafu subiri uone matokeo, hamna kitu. Kwa hiyo ndio maana nikisema tumwombee kiongozi wetu, unakuta dhamira yake ni njema, lakini sisi wasaidizi wake ni balaa. Na wengine wanakwamisha wakiwa na malengo yao. Mimi sijawahi kuona kiongozi mkubwa anaambiwa wanamsema ni mbaya, alafu wale wasaidizi wake wanakuwa wazuri. Inawezekana wapi? Haiwezekani. Kwa hiyo niombe sana tarehe 9 Disemba, nafikiri mtumishi wa Mungu pamoja na shehe wangu wa mkoa, kama tulivyofanikisha hivi, sasa nataka tuwe na watu wasiopungua laki juu ya kwamba watu wamekutana kwa umoja wao, kwa dini zao, kwa makabila yao, wanamuita Mungu wao juu ya ardhi yao ya mkoa wao. Haiwezekani. Kwa hiyo niombe sana tarehe 9 Disemba, nafikiri wa Mungu pamoja na shehe wangu wa mkoa, kama tulivyofanikisha hivi, sasa nataka tuwe na watu wasiopungua 100,000. Yaani mpaka dunia ijue ya kwamba watu wamekutana kwa umoja wao, kwa dini zao, kwa makabila yao, kisha kwamba tunashiriki kuona tamaduni za mataifa mengine ndani ya mkoa wetu. Siku ya mkesha nitawaomba tena viongozi wa dini tujumuike pamoja. Tutafunga skrini kubwa pale mnara wa taa wa saa pale, ambako barabara zote zile zitakuwa zimejaa watu na tutazuia magari kuingia. Tutaweka arrangement ya viti pale na wananchi watajaa pale. Nataka pia hapo kwenye huo mkesha inapogonga saa 6 kamili, kama mkoa tupokee mwaka tukitabiri yale ambayo tunataka yatokee mwaka 2025. Haya mambo mawili mimi yakifanyika, moyo wangu utakuwa umeridhika ya kwamba watumishi wa Mungu tumeshiriki nao kuiumba Arusha tunayoitaka. Sasa sisi uumbaji wetu uko kwenye maneno yale mnayoyatamka, mkifuta laana mkatamka baraka, na Mungu wetu atatuma malaika watakaofuatilia yale maneno ili mabadiliko yatokee katika mkoa wetu wa Arusha. La mwisho, ili tuende kwenye ratiba yetu ya chai, tumepata upendeleo mkubwa sana. Mliona hivi karibuni Daktari na viongozi wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na viongozi wale chini ya waziri wetu Kombo wakaelekezwa kuja Arusha, tukafanya nao kikao. Maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwamba sherehe za miaka 25 ya nchi wanachama za Afrika Mashariki zifanyike hapa Arusha. Na sherehe hizo zitabeba nchi 8 na tutakuwa na ugeni wa marais wa 8 katika mkoa wetu wa Arusha, na tuwatarajie kuanzia tarehe 28, 29, 30 na wengine wataanza kuondoka tarehe 1. Kwa mkoa wetu utakuwa uko busy. Zinakimbilia kujaa sababu kila nchi.
Mji wa kitalii. Na baada ya muda tukifanikiwa, bajeti ikituruhusu, tutaweka mpaka na zile taa, hata usiku mtu akipita anamuona twiga na rangi yake ile ile kama amemuona porini, lakini ndani ya jiji la Daktari Samia oye. Kwa hiyo niwaombe tuombee huo mkutano na tuhakikishe ya kwamba tunashiriki. Utafanyika hapa AICC, lakini pia kutakuwa na kona zingine ambazo zitakuwa zimeandaliwa. Na nyinyi viongozi wa dini kama kawaida, hakuna jambo tunafanya bila nyinyi, tutawaalikeni. Na mfahamu pia Mheshimiwa Rais atakutana na viongozi wa Ngorongoro. Ninaomba viongozi wa dini pia ombeeni mkutano huu wa amani, uwe mkutano wa maliziano, kila mtu aone anajenga taifa lake. Tukifanya hivyo tutakuwa tumejenga wananchi wenye upendo kwa taifa lao na viongozi wenye upendo kwa watu wanaowatumikia. Nimesema mengi sana ambayo sikupanga kuyasema kwa sababu ya kutamani tu tukutane, tunywe chai pamoja, tubadilishane mawazo, lakini nimeona ni muhimu sana kwanza niwakumbushe habari ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini sambamba na hilo niwaombe juu ya kuhakikisha tunalinda na kutunza amani kwenye kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kubwa kuliko yote ambalo hili nimeliweka la mwisho, tuhamasishe waumini wetu wajitokeze kwenda kuwachagua viongozi wanaowataka. Naomba kurudia tena. Viongozi wa dini tuhamasishe waumini wetu wajitokeze kwenda kuchagua viongozi wanaowataka. Kujiandikisha ni hatua ya kwanza, mchakato wa kampeni ni hatua ya pili, lakini hatua ya tatu ni waombe tutumie fursa ya kuhakikisha tumehamasisha waumini wetu wamekwenda kuwachagua viongozi wanaotaka. Wakichagua watakuwa wameshiriki jambo muhimu sana. Na sambamba na hilo, msisite kuwakumbusha kujiepusha na rushwa. Tujikumbushe na tuwakumbushe waumini wote wasikubali kumchagua mtu kwa sababu wamepewa pesa. Nawaambieni, ukimchagua mtu kwa rushwa akakaa kwenye kiti, ile nafasi yake akaitumia kuuza hata ardhi ya mtu na ile pesa akaipata, atakula yule mwenyekiti ile pesa, lakini wewe utakuwa umehesabiwa hukumu pamoja naye. Si mnaelewa vizuri? Utakuwa umehesabiwa hukumu pamoja. Wanasoma Biblia wanajua. Yesu alifika akakutana na Mafarisayo, wakaanza kumweleza, unajua baba zetu hawa waliwatendea hawa manabii wakati hatupo, lakini laiti tungelikuwepo kipindi hicho. Imeandikwa kwenye kitabu cha Maombolezo. Laiti tungelikuwepo kipindi hicho, tusingekubali hawa manabii wauawe, waliwatendea kitu kibaya. Yesu akawaambia, kwa kuwa baba zenu waliyatenda, nyinyi mko kwenye viuno vyao, basi mnabatilishwa maovu yao hadi kizazi cha tatu na cha ngapi? Na cha nne. Kwa hiyo usipokee rushwa ukahisi uko salama. Yaani ukimweka mtu kwenye madaraka kwa rushwa, maana matendo yake yote. Wewe umekula 10,000 20,000, ukafikiri tu umemaliza, umenunua chumvi sijui nini, kitenge. Umekaa baa kidogo ukapiga glasi, unasema na mimi nimepata kwa kwangu, unafikiri umemaliza. My brother and my sister, nataka nikutaarifu ya kwamba dhambi zote atakazozifanya wewe kiongozi miaka 5 kwenye nafasi, wewe unahesabika ni sehemu yake. Kwa sababu watu wanafikiri rushwa ni jambo la kawaida tu. Rushwa ni mbaya. Kwa kama akikaa kwenye madaraka akaumiza watu, akaua watu, akakandamiza, akaminya haki za watu, machozi yao na damu za wale watu walioumia kwenye yale madaraka, wewe unahesabika kuwa sehemu yake. Kwa niwaombe sana viongozi wa dini kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye mkoa wetu wa Arusha, tuhakikishe waumini wetu pia tumewasihi wasijihusishe na mambo ya nini? Ya rushwa. Moja, tukubaliane walinde amani. Cha pili, tukubaliane wajitokeze kwa wingi kwenda kwenye uchaguzi, lakini kwenda kupiga kura, lakini la tatu, wajiepushe na rushwa. Tukifanya hivyo tutapata viongozi wazuri waadilifu, na wananchi watakuwa na furaha kwa kuwa wamewachagua watu wanaoweza kufanya kazi nzuri. Baada ya kusema hayo maneno, na imani nimejitahidi kufupisha sana, kwa sababu ukiona mtumishi wa Mungu unakuwa na upako wa kuendelea kusema tu.
Sasa baadaye itabadilika, itakuwa sio breakfast, itakuwa nini? Itakuwa lunch. Lakini nawashukuruni sana viongozi wangu kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Nimeona ndugu zangu Maboora, nimeona ndugu zangu Mashia hapa. Suni si wapo baba? Ansore Suni wapo eh? Nimeona mitume na manabii, nimeona hapa KKKT, nimeona kwa kweli ni faraja kubwa sana kuwaoneni. Kwanza kwa wingi wenu hivi ni jambo jema sana ambalo linatupa faraja sisi. Na mkirudi huko basi fikisheni salamu za upendo za Daktari Samia Suluhu Hassan. Na siku Mungu akipenda tutajifungia ndani, tutatoa kamera, tutakuwa na mkutano wetu wa ndani sasa wa kusema maana tunataka hili lifanyike, hili lifanyike. Kwanza nataka tuombe wote. Tunaelewa jamani? Tarehe 9 ile tuombe kwanza, na kwenye mkesha tuombe wote, afu baada ya pale sasa tumwambie Bwana yale uliyotupa tumpe sasa mkuu wa mkoa, sasa ya kwetu haya hapa, nenda kapambane nayo. Na nyinyi mnafahamu mimi nikipata kesi za viongozi wa dini napata taabu sana. Kwa mjitahidi pia na mimi nisipate sana malalamiko na vurugu na ugomvi unaotoka kwa viongozi wa dini. Waislamu wana bahati kwa sababu mimi Qur'ani sijui sana, ila Wakristo yani nitakushughulikia kwa mujibu wa Biblia kabla sijaenda kwenye sheria. Yaani sheria kwangu inafuata kwanza, yani unaanza na neno la Mungu linasema nini hapa, baba ilikuwaje? Kwa naomba pia viongozi wa dini tujitahidi sana hata sisi wenyewe kwenye madhehebu yetu tusiwe na migogoro ya mara kwa mara isiyokuwa na tija. Sio jambo jema unaletewa taarifa kiongozi wa dini anahusishwa na rushwa. Sio jambo jema unaletewa taarifa kiongozi wa dini hataki kumaliza migogoro. Ya, natarajia nyinyi migogoro na mna moyo wa kusamehe. Kila mnachotufundisha sisi tusamehe 7 mara 70, tunataka tukione kwenu kikitokea kwanza. Kwetu huku ni sheria tu. Sasa ukija wewe ambaye ni wa upande wangu na mimi naijua Biblia, tutaanza kufungua kifungu baada ya kifungu. Hapa naambia mtumishi hapo ulitumia andiko gani? Yaani ugomvi unaoendelea wewe umetumia andiko gani? Kwa sababu hata neno nasema kwamba ukiwaita wazee, si umemuita amegoma ukaamua kuwaita wazee, alafu mwisho unaambiwa muone mataifa. Ukishaambiwa muone mataifa, maana yake unaambiwa uachane naye, hung'ang'anii tena kupambana, unamkabidhi kwa Mungu na Mungu anachukua nafasi yake ya kuendelea naye. Chai nafikiri iko tayari, si ndio? Basi. Unajua shida ya rasi kuwa rasi afu sasa unawaza na mtumaji. Hebu kachungie. Ukiwa na kaka yako ndio yani unapata tabu sana kumwambia sasa rasi hapo tutafanyaje? Kwa hiyo rasi naomba tu kachungulie. Chukua tu rasi kama title, lakini wewe ndio mkubwa wangu. Basi mimi kwa maneno haya machache nitaomba mtatuongoza, lakini tupe fursa hii kuwakaribisha, na yale mapungufu mtakayoyaona jueni mtoto wenu anajifunza, takuwa anaboresha kila. Ningetamani tuwe na muda wa kila mara tunakutana, yani hata kama ni baada ya mwezi mmoja miwili mnakutana tena. Tukishakutana kutana sana, mnaweza kunisaidia hata taarifa nyingi mlizonazo huko za mambo yanavyoenda, sehemu yanapoenda vizuri na changamoto, basi tunabadilishana mawazo afu tunazifanyia kazi. Lakini leo nitamani tu tukutane, niwaambie habari ya ujio wa viongozi wetu hawa wakubwa katika taifa letu, na Mheshimiwa Rais mwenyewe akiwa kiongozi wetu. Kwa hiyo ukisikia bana viongozi wa dini mnaitwa viongozi wa dini, kuna kiongozi, mjue kabisa kwamba jambo hili ni la kwetu sote, na tayari kijana wenu amewataarifu mapema.
Na tutakuwa na mfumo mzuri sana na viongozi ya kuhakikisha kwamba, ningetamani hata tuwe na namba za viongozi wote, ili kitokea jambo tu tunatuma ujumbe mmoja pap, kwa kila kiongozi anapata pale pale kwamba ofisi ya mkuu wenu wa mkoa kuna jambo moja mbili tatu. Kwa hiyo aliye na nafasi tunajumuika pamoja, na mengine hata sio kuja, unapata tu taarifa ukiwa nyumbani kwamba kumbe hili linaendelea katika, yaani kwa lugha nyingine nyinyi ni baraza langu la uongozi katika ngazi ya mkoa, kwamba kila kinachoendelea na nyinyi wazee wangu mnapata na mnakuwa na access ya kutoa ushauri. Bado tunajipanga ili kuyaweka mambo yakae vizuri, ili na nyinyi muweze kufurahia na kuwa well informed na kila kinachoendelea. Wakati mwingine hatuwapi taarifa, mnasikia tu kwenye mitandao kuna jambo hili, afu baadaye unakosa kujua ukweli zaidi. Kumbe ungepata nafasi ya kujua ukweli, hata hayo mawazo unayokuwa nayo usingeweza kuwa nayo. Kwa sababu mimi nimepata habari nyingi, unakutana na jambo limetangazwa huko, lakini uhalisia sio huo ulivyo. Na ni ngumu kumtafuta kiongozi mmoja mmoja ambaye hapana, walichosema kule sicho. Na mnafahamu yale mambo magumu huwa yanatambaa haraka, yale mazuri hata hayaendi. Yaani mtu kuyasambaza yale mambo mazuri anapata taabu sana. Kwa hiyo nafikiri tutaendelea kupanga na kaka yangu Rasi utaratibu ambao utakuwa mzuri zaidi wa kuhakikisha kila kiongozi wa kiroho tuwe naye kwenye mkoa. Kwa kweli tunawaheshimu sana. Tunawaheshimu sana. Tunataka kila kiongozi wa kiroho tuwe naye kwenye mkoa wetu, awe sehemu ya uongozi wetu, ajue. Na wale wanataka kufanya mikutano yao ya Injili, mikutano ya mawaidha, tufanye kwa bidii kubwa. Tusiache kumwabudu Mungu wetu, tusiache kutangaza neno lake. Nyinyi hapa mkijisikia hata kwamba bana, hebu tupangie mpango. Kuna night club hapa huwa zinajaza sana watu, afu watu wenyewe huwa hawajagi kanisani. Au tukiwatafuta msikitini watu wapati. Tumejipanga hapa tunataka tukapiga dakika 5 kidogo. Mimi nitawaambia wale wahusika bana, sikizeni night club tunaomba mtupe dakika 5 kidogo tuseme na wao vijana walioko hapa. Neno lazima liende kila kona. Kwa hiyo msiogope kuhubiri habari za Mungu, msiogope kuitisha maombi, msiogope, yani fanyeni kwa kadri ambavyo Mungu anawajalia. Na sisi pale tunapopata nafasi ya kushirikiana nyinyi, tutashirikiana nyinyi. Na nilisema, naomba niseme tena, hapa kwenye mkoa wetu tunavyo vipindi vya watoto mashuleni, vitumieni. Watoto sasa hivi hawafundishwi mambo ya Mungu. Niwapongeze ndugu zangu Waislamu, wanajitahidi sana. Lakini ndugu zangu wa Kristo mmelala kabisa kwenye ile eneo. Sio kwa sababu hakuna sadaka huko. Mmelala, hilo eneo mmeliacha kabisa. Juzi tumekaa tulikuwa muita rasi, hebu naomba kuona takwimu. Naona takwimu zinapeleka, yani vipindi vipo, walimu hakuna. Hasa watoto wetu hawa shule wasipofundishwa habari ya Mungu, mnategemea hawa watu uje umfundishe ukubwani aache rushwa kweli? Hapana. Twendeni tukawafundishe watoto habari za Mungu. Vipindi vipo. Siyapata malalamiko mtu asema nimeenda kwenye shule fulani wametukatalia. Vipindi vipo. Maadamu mna uongozi, maadamu mmesajiliwa, maadamu mna mwongozo wa mafundisho, nendeni kawafundisheni watoto habari za Mungu. Iwe ni Waislamu, iwe ni Wakristo, nendeni. Nilipopata taarifa hiyo nikaangalia nikasema kweli walimu wanakosekana. Sisi tumekuwa tunaona walimu na ni somo kabisa ambako nalifanyia mtihani. Sasa tukiwaacha watoto hivyo, sisi tukalaumu baadaye kwamba watoto wa siku hizi wamebadilika. Hapana. Twendeni, hata kama watumishi wa Mungu, hata kama hampati sadaka kwa hao watoto, nendeni. Inawezekana afya mlizonazo ni matokeo ya kujenga msingi wa Mungu kwa watoto wadogo. Sadaka alafu zikaishia kwenye kujitibu tu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu Waislamu, mnafanya vizuri, endeleeni nalo. Baba Askofu, nisaidie huko. Lasi ni masaa mangapi? Ni dakika ngapi kwa wiki? Tuna dakika 80 kwa wiki. Maana yake kwa wiki kuna vipindi takriban viwili. Kila shule na hivyo vipindi. Sasa tukiacha kuvitumia hivi vipindi itakuwa sio jambo jema. Na huku ndio tungekazania.
Hata yale mambo mnayoona hayaendi sawa, tukazane kuwafundisha watoto wadogo ili wakija kukua wasifanye kama tunavyofanya makosa sisi tuliokuwa watu wazima. Baada ya kusema hayo, naomba niwakaribishe kwenye chai. Na mwanzoni tulifungua kwa maombi, si ndio? Sisi kwetu tunasema bismillah. Sasa sijajua kama kuna maombi mengine. Hivi chakula tuliambiwa tukiombee? Maaskofu, eh? Tukiombee au tushukuru? Sisi ukwetu tunasema tu bismillah. Unajua juzi wameniona nimevaa kanzu pale kwa shehe wa mkoa. Alafu na siku nyingine ikaonekana nimevaa kanzu, nikaanza kuona kwenye mtandao, tayari Makonda ishasilimu. Kanzu vazi zuri bana. Linaondoa ya mambo ya kuvaa haya unapata tabu. Ile kanzu ni vazi ambalo yani mimi na kanzu pale kwangu zaidi ya 50. Na leo yenyewe nilikuwa napiga mahesabu, nishanyoosha kanzu yangu. Nikasema da. Nikaanza nikienda tena kanzu hapa watu wakaniona hivi, nikasema Shehe wa mkoa alishambadilisha dini huyu, anatuchanganya tu hapa. Ni mapenzi tu ya kuvaa nguo, si ndio? Kwa hiyo watu wasiwaze kwamba tunabadilisha dini bana. Dini yangu na imani yangu na mapenzi yangu kwa Mungu hayabadilishwi na mavazi. Asiwepo mtu akaanza kusema unajua mkuu siku hizi anavaa sana amesilimu bana. Na ndio maana shehe wangu wa mufti wangu kula najua Mzee Zuberi, si tunazipenda. Tunazipenda sana kanzu zile unavaa. Jamani napiga porojo ili mmalize haraka haraka eh. Napiga porojo ili muwahi kumaliza, lakini nasema kanzu ni vazi ambalo na ukishatupia tu hivi ukapiga na sendo zako basi mambo yanakwenda. Lakini huku utafute soksi, utafute nini, inakuwa safari ndefu. Kwa hiyo ninawashukuruni tena na ninaomba sasa tumwalike kiongozi mmoja kutoka, kiongozi yoyote tu aje kutoka imani ya Kikristo, lakini pia tumwalike kiongozi yoyote wa dini pia kutoka Waislamu. Mkitamka lile neno kuna namna yake huwa mnatamka. Kiarabu kina ladha yake, huwezi kukitamka tu hivi hivi. Lakini kuna viongozi wangu niliwaahidi kwenda kuwaona. Nafikiri mwenezi wa mkoa aliwaambia, si kama mpo hapa leo. Ni imani ya Kiislamu, lakini walifanya matembezi juzi hivi. Mpo? Nimebarikiwa kuwaona. Nifikishieni salamu za upendo na tutapanga. Nataka leo tarehe 9 sasa tujae wengi barabarani. Yaani siku hiyo itakuwa sio kwa magari, ni watoto wa Mungu wanakanyaga ardhi yao wakitamka baraka na bendera za taifa lao wakitamka baraka. Assalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Karibu.
Tushukuru kwa ajili ya chai na kwa ajili ya ukarimu huu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya zawadi ya uhai ambayo umetupa. Asante kwa Arusha ambayo umempa kutukaribisha kwa chai hii. Neno lako linasema atakayemkaribisha nabii atapata thawabu ya nabii, atakayemkaribisha mdogo kati ya hawa atapata thawabu. Naomba thawabu zile ambazo zinanenwa na neno lako kwa sababu ya tendo hili ambalo amelifanya, ninaomba thawabu zote hizo zimwendee. Tubarikie na chai hii tunayokwenda.